Mtazamaji wa BMTV, tuko na Addi Yusuph, mchezaji wa timu ya taifa lakini pia Tanzania ambaye anacheza soka lake kule nchini Uingereza. Addi, habari yako?
Nzuri, asante sana.
Pengine tunaweza kuzungumza kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili?
Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili. Yeah.
Okay. Addi, umecheza, umeitwa kwenye timu ya taifa mara kadhaa sasa hivi na umeungana na wenzio. Pengine kwanza ulipoitwa kwa mara ya kwanza kabisa kuitumikia timu yako ya taifa ulijisikiaje?
Nilikuwa na furaha sana. Nimeshukuru Mungu. Kama kila saa nasema ilikuwa dream yangu come true. Anytime nikiitwa nitakuja. Na furaha sana kukutana na wachezaji wa Tanzania wenzangu na kurudi nyumbani. Nimezaliwa hapa, so dream yangu ime come true.
Pengine watu wanajiuliza Addi Yusuph ni nani, ametokea wapi? Manake ni mpaka ulipoitwa timu ya taifa ndio watu wameanza kujua kwamba kuna mtu anaitwa Addi Yusuph.
So unajua zamani ilikuwa situmii sana Instagram. Alafu ilikuwa pale nilikuwa young, nilikuwa nipo Leicester, nilikuwa nimeumia sana, so nilikuwa sijacheza sana, lakini miaka last 3 or 4 years nilikuwa nipo fiti. Sasa hivi nimefunga magoli 20 plus every year, so alafu nimeanza kutumia Instagram. Zamani nilikuwa situmii Instagram, situmii Twitter, so labda no one knew I was Tanzania, so labda mtu alikuwa anajua ni Tanzania.
Nini kilikuwa kigumu kwa wewe kutumia mitandao hii ya kijamii kiasi kwamba ambacho ingekupa wewe nafasi ya kufahamika haraka na Watanzania wakajua pia tunaye Mtanzania mwenzetu ambaye anaipeperusha bendera nje ya Tanzania?
Zamani me growing up Instagram ilikuwa sio kubwa kama hivi. Sasa siku hizi last 3, 4 years Instagram ilikuwa kubwa na unahitaji kama mchezaji mpira unahitaji Instagram, so nimeanza kuanza Instagram, so imesaidia sana, watu wameanza kujua mimi Tanzania. Napenda kutumia kwa sababu Watanzania wajue kama mimi kweli Mtanzania, na wanaona saa ingine sometimes na post vitu nafanya maisha yangu, so watu wajue kama mimi kweli Mtanzania. Kama jana nimepost familia yangu kutoka Tanga, kutoka Zanzibar, wote kuna basi watu kama 30 40 wamekuja, 20 kutoka Zanzibar, 20 kutoka Tanga, so yeah.
Watanzania wengi sana wanasikia ukicheza Uingereza, na hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kucheza Uingereza? Ulianzia wapi?
Mimi nimezaliwa hapa, nimezaliwa Tanzania, nimeondoka hapa na mwaka mmoja, so baba kaondoka, baba na mama wameondoka, so maisha yangu yote tokea na miaka 2 nimezaliwa, nilikuwa nipo England, so tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Leicester. Nimekuwa hapo, alafu nimefika miaka 14 nimechaguliwa na timu ya Leicester. Nilikuwa nipo pale tokea na miaka 21, lakini kama nimekuambia nilikuwa naumia sana, magoti, sijui hamstring, so nilikuwa sichezi sana. Baada alafu baada hivyo nimeenda timu nyingine Burton, Mansfield, alafu baada ya kama 3 4 years zile injury zote nime stop. Nimebadilisha diet yangu, sili nyama, nakula samaki tu siku hizi na vegetable. Zile injury zote zimestop, nimeanza kufanya vizuri.
Sasa hivi uko Blackpool pasi na shaka, na ndio klabu ambayo unaichezea.
Yeah.
Wao wanakupatia nafasi kwenye michezo ambao umekuwa ukiicheza, lakini hapa Tanzania umeitwa kwenye timu ya taifa, lakini umecheza kwenye AFCON nafikiri dakika kadhaa kwenye mchezo ule. Hili jambo unalizungumziaje? Unatoka kwenye klabu kubwa kama Blackpool kwa ligi daraja la Uingereza, ni klabu kubwa, lakini hapa Tanzania bado hujaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Pengine changamoto ni nini hapa?
So unajua saa nyingine wachezaji labda watu hawatizami ya England, you know me league, kwa sababu nacheza si Blackpool. Hapo rahisi watu wakicheza Azam, Simba, Yanga, watu wanaona, kama manager anaona mchezaji. So saa nyingine kama huyu manager hanijui, sijafanya mazoezi, nimefanya mazoezi siku mbili tatu. So mimi na understand for manager kumchezesha mtu huyu wa mtu anacheza naye kila siku, I understand Hanijui, hajui vipi nacheza. So this manager nimezungumza naye, mimi nimwambia no pressure, time ikija nitacheza. Mi anytime nikiitwa international nitakuja. Tumezungumza naye vizuri, manager mzuri, training very good. Training yake kama ya England sasa na mazoezi ya England, na mtu mzuri sana, mtu mzuri sana sana, nimempenda sana coach huyo.
Tayari Tanzania tumewaondoa Burundi jana tu kwenye kuelekea Qatar kwa maana ya mbio hizi za kuelekea Qatar 2022 na tumeingia hatua ya makundi. Unarejea kwenye timu yako ya taifa na tayari tunaingia kwenye hiyo hatua. Hebu niambie, unapata picha gani unapoitazama Tanzania kwa experience ulionayo kutoka Uingereza?
Tanzania kuna wachezaji wazuri sana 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 sana. Nafikiri tuki believe, kuamini na kuwork hard na kumsikilize coach, chochote inaweza kutokea. Na believe sana sana.
Umekulia kwenye academy ya Leicester City na unajua mpira wa Tanzania ulivyo.
Yeah.
Nini tofauti kati ya uendeshaji wa mpira wa wenzetu kutoka kwenye grassroots na sisi na huku kwetu nchi Tanzania?
Nafikiri talent na kwenye uwanja sawa sawa, lakini labda unaweza kuchange diet au vitu vidogo tu, lakini talent wise wachezaji labda better kuliko England, lakini nafikiri just kama mimi sijajua, nimeanza kufanya, mimi naishi England, lakini diet yangu ilikuwa sio nzuri, lakini nimefundishwa, tumepelekwa skuli, tumefundishwa nyama sio nzuri hivi, so nimeanza kustop kula, so nafikiri vitu vidogo tu, lakini talent na wachezaji wapo wengi sana.
Kucheza club kama Blackpool ukiwa unatokea Tanzania, tayari umebeba bendera ya ubalozi kwa nchi yetu. Waingereza wanatazamaje wanapokuona Mtanzania unacheza kwenye nchi yao?
Huwezi kuamini watu England hawajawahi kumwona mtu Mtanzania. Mimi mtu wa kwanza, kila saa nikiwaambia, "Ah, mimi Mtanzania," wanasema, "Ah, we've never met." Sijawahi kumwona mtu Mtanzania, so najaribu sasa hivi nakwambia, natumia Instagram, najaribu watu waone Tanzania. Hawajawahi, of course wamesikia Tanzania, lakini hawajawahi kumwona mtu Mtanzania anacheza mpira. Nafikiri mtu wa kwanza kucheza kwenye ligi za England, Tanzania, so sasa hivi watu wanajua na nitajaribu everything kuweka Tanzania nje, so kusaidia.
Nimekufuatilia kwa hatua fulani za kimaisha ukiachilia masuala ya mpira. Nimeona utanithibitishia hapa kwamba umewekeza sana Tanga. Kuna vitu fulani kwa naviona kwamba umejenga apartments fulani hivi. Ni kweli kwanza juu ya hilo?
Mi na familia yangu tuna apartment Tanga. Kama just kusaidia obviously family, kuna family na obviously mpira huchezi forever, so unahitaji kufikiria mambo ya baada ya mpira pia.
Unadhani wazo hilo kama ambalo umelifanya wewe kuwekeza nyumbani, wachezaji wenzio wanalo, na kama hawana shida inaweza kuwa sehemu gani?
Nafikiri wanayo, nimezungumza na wachezaji wengi, wao pia wanafikiria kama mimi, so inshallah sote tutaweza kufanya hapo.
Asante sana Addi Yusuph.
Kama hivyo nasema, nasoma, najaribu kupata qualifications za coaching, nafanya coaching, nimemaliza level 2 coaching, nafanya coaching Leicester City kwa sababu nilikuwa nacheza pale, so nafundisha under 12s, na najaribu under 12 ya Leicester, nafanya coaching nao na Mtanzania mwingine actually, yeye pia alikuwa jina lake Eric Odhiambo.
Under 12s. Okay.
Kashawahi kucheza Tanzania? Eric Odhiambo. Yeye pia Mtanzania Eric Odhiambo. Mi na yeye nde yeye alikuwa alicheza Leicester, lakini yeye alikuwa mkubwa miaka kama 3 mkubwa zaidi. Yeye alikuwa manager, mi nimepata qualifications zangu ndiye kaniambia njoo nimsaidie, so tupo Watanzania wawili kwenye academy under 12 Leicester. Na najaribu kusoma vitu vingine kama mambo ya nyumba, real estate, best way how to make money. Najaribu nasoma tu. Knowledge is power.
Asante.
Wachezaji wa Leicester?
Oh, hapa Tanzania.
Oh no. Mimi sijawahi kuona watoto, sijawahi kwenda mazoezi Sijaona watoto wa Tanzania, so siwezi kusema.
No, anachouliza anasema kule unafundisha under 12s.
Yeah.
Kwa hapa Tanzania una wazo gani pengine, kwa kuwa kule unafundisha, una wazo gani pengine labda kuwekeza kwa watoto ambao ni Watanzania wenzio?
Kuwekeza.
Kwa maana ya kuja kuwafundisha, kufungua academies
Oh, kumfundisha. Oh yeah. Kama nimesema, yeah. Inshallah nikimaliza mpira na miaka 38 au 40, always hapo nyumbani nita always kuja nyumbani kusaidia, whether mambo ya mpira au coaching. Hiyo ndio dream yangu, kuja kurudi nyumbani for business or kusaidia anything, chochote kusaidia.
Adi Yusuf.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.